Mwasiti ndo nimeingia, anaambia nyota iko pale.
Siku ngapi leo?
Ya pili bwana. Mwasiti.
Ya tatu.
Mwasiti.
Mombasa oye!
East Africa oye!
Lakini imefanya mpaka watu wanasema hivi nenda ukamalizane naye. Amekulilia sana.
Sasa hapa KEYSHA aleta ujinga na Mwasiti. Kwa sema kweli, KEYSHA akasema usipomwona nyota leo sisi yetu tunakufuata mpaka kwako na Mwasiti.
Ndio. Yaani leo tulikuwa tunakuletea nyota.
Yaani mpaka namwandikia mpaka barua kwenye Instagram. Mpaka watu wanazusha.
Sasa KEYSHA anaongea ujinga unajua.
Ah, KEYSHA kusemaje?
Tuna leo. Wewe wapi sio?
Mwanamke anaona na wanaume wawili. Kama inawezekana huko.
Sio hao wanawake vipi hao?
Inawezekana.
Na nyinyi mnaimba.
Mwanaisha.
Lakini mbona unaongea kihuni?
Ndio Hapo mheshimiwa, hapo mheshimiwa.
Kuanzia leo mimi naitwa Mwanaisha Rashidi. Naitwa
Bwana, namsikia nyota naitwa Mwanaisha nani?
Kuanzia leo mimi naitwa Mwanaisha Rashidi. Mwanaisha Rashidi.
Kenya oye!
Hatuna. Harusi tunayo hatuna.
Harusi tunayo.
Hatuna.
Na vile vile mimi nakupenda sana.
Mimi pia.
Sana. Umeona yani mpaka nimekuja. Nimetoka huko.
Nisinge kuona leo.
Yeah. Lazima ikuwa nije.
Ningetafuta kwako nyumbani.
Lazima nije.
Ungenipeleka kwake?
Hao ni matatizo gani hao? Natafuta wa kunipenda
Utanipata mimi, utanipata.
Na penzi la uongo na sijui kama nitapenda tena niliyempenda. Ayayaya kweli. Eh? Hiyo natafuta wa kunipenda mimi na penzi la uongo na
Sijui kama
penda tena niliyempenda
amenipenda.
Jua hapo. Ah, nyota. Unaimba ile?
Rudia tena, rudia tena.
Natafuta wa kunipenda mimi, nimechoka na penzi la uongo na sijui kama nitapenda tena niliyempenda na
Subiri pengine Mungu ataleta atakayenipenda.
Ata- Atakayenipenda.
Talaka inatoka Denmark mpaka
Hey, mambo vipi? Mimi kama Mwanaisha Abdalla Mohamed aka Nyota Ndogo, toka nimeingia Tanzania kuna kitu ambacho nimejua na kujifunza ni kwamba wanaume, baadhi ya wanaume wa Bongo wanapenda wanawake weupe. Baadhi ya wanaume wa Bongo wanapenda wanawake weupe, na hii ndio sababu inafanya wanawake na wasichana wengi Bongo wanajibleach. Kwa nini? Kwa sababu nimegundua toka nimeingia, so many comments kwa akaunti yangu ni oh, kumbe yuko hivi, oh, ah, kumbe ako hivi, ah, kumbe mweusi kama mkaa, ah, kumbe unaweza ukatongoza mtu ukafikiria ni mweupe. We kama unataka mwanamke mweupe, tafuta mwanamke mweupe huku nje. Until now kama kuna mwanamume ambaye hajui kuna kitu kinaitwa filter, me I really don't know which world you are. I don't understand. I'm telling you, wanaume wengi wa Bongo wanapenda wanawake weupe kulingana na comment ambazo mimi nimezipata, na wao ndio wanasababisha wanawake wengi wanajibleach. Na hatujakuja kwenye mitandao kutongozana mazee. Wacha kusema eti sijui mimi nimekuja, waweza taka mwanamke kumtongoza, oh, uone ni mweupe, kumbe ni mweusi. No, please. Hatujakuja kwenye mitandao kutongozana. Kutana na mtu mtongoze, mpende. But this watu weusi mnafanya watu weusi tunajiona kama yani hatufai katika huu ulimwengu. By the way, tumeolewa na tuko na watoto so beautiful, amazing kids I have, and I'm proud of myself. I love myself, I love my color. Sijakuja hapa kuongea ili nionewe huruma. If you feel like you want to gonga me, just gonga me with maneno, but that will never change me. I love myself. So now kesho ndio tarehe 10 na kesho ndio tunasherehekea miaka 30 ya Bongo Flava. Okay? Kwa hivyo kesho tujitokeze, njoni mnione, mimi ni mweusi, mtakutana tu na kitu black, kitu amazing, kitu black. Na jamani, mi hata siwezi ingilia mtu ambaye anajibleach kwa sababu kila mtu na uamuzi wake, kila mtu Awe na ile rangi, ukitaka kuwa yellow, blue, orange. Mi siwezi kukashifu mtu ambaye anajibleach like the way watu wanatukashifu sisi watu weusi. Just do what you want, do what will make you happy. Umeelewa? So kesho tujitokeze, tukutane. Nimewamiss kusema la ukweli, nimewamiss sana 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 sana. Kesho Mlimani City kutawaka, sawa sawa, kutawaka. Njoo tukumbushane watu na viatu. Najua tuna viatu mpaka leo, watu pia wapo. Njooni basi kesho.